نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. صل اللهم وسلم وزد وبارك عليه وعلى آله وأصحابه والذين اهتدوا بهديه واستنى بسنته واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، من كان يعبد رمضان فإن رمضان قد مضى. Yule yote ambaye alikuwa akiabudu Ramadhani, basi Ramadhani imeshapita, kad madha waqtaha. Wa man kana ya'budu Allah, na yule ambaye anamwabudu Allah, fa inna Allaha hayyun la yamut wala yafna. Allah ni hai, hafi wala hatoweki kama ilivyokwisha Ramadhani kwa mwaka hii. Kuna baadhi ya watu tulikuwa tunaona katika Ramadhani, katika sala za jamaa, katika madarsa, katika funga, walikuwa mahodari sana. Kwa masikitiko makubwa, baada ya Ramadhani baadhi yao hatuwaoni tena. Ina maana Mungu wao alikuwa Ramadhani na sio Mungu wao Allah. Ina maana Mungu wao alikuwa matumbo yao na sio Allah. Tungenasihi sana wale wote ambao wajitahidi katika Ramadhani katika kufanya ibada zote, basi waendelee kuendelea kufanya ibada hii na muombe Allah subhanahu wa ta'ala awafikishe. Wama tawfiqu illa min Allah, hapana taufiki isipokuwa Allah kwa yule ambaye ataendelea na yule yote ambaye aliyetiania kwamba akifika Ramadhani arejee kwa mwanamke wake au kwa pombe yake au kwa sigara zake au kwa disko lake au kwa klabu yake au kwa maasi yoyote yale, basi tunamnasihi sana katika siku hii tukufu abadilishe nia yake. Maisha haya dunia ni maisha mafupi sana. Maisha haya dunia ni maisha ya kudanganya. Wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur, hajakuwa maisha dunia isipokuwa ni starehe za kudanganya. Fala taghurrannakum alhayatu dunya wala yaghurrannakum billahi algharur. Yasije Allah anatusitize, yasije yakakudanganyeni maisha ya dunia, na asije akakudanganya shetani. Kila mmoja jiulize hapa, alikuwa tajiri, alikuwa mtu wa kati, alikuwa maskini, saa ngapi, dakika ngapi, mara ngapi kwa siku, kwa wiki, kwa mwaka anapata hasa kustarehe, hasa kustarehe. Anastarehe ni maisha kudanganya, maisha ambayo kustarehe hasa ni darul akhira, la nasabu fiha, hapana machofu wala tabu wala kuchoka. Ndugu zangu Waislamu, narju liman kana wa liman sama imanan wa ihtisaban an yakhruja min hadha Ramadan min al-maghfurin marhumin wa min al-utaqai min an-nar. Tunategemea na tunaomba sana Allah kwa yule yote ambaye alifunga kwa imani, kwamba kafunga kwa sababu ya Allah, ihtisaban, anafunga kwa kutegemea radha Allah na kupata thawabu za Allah, wa bishuruti kamil, na kufuata sharti zote za kutokutukana, za kutokufanya vitendo vichafu katika Ramadhani. Tunategemea tuwe katika minal maghfurin. Tumetoka katika Ramadhani hii tumesamehewa dhambi zote, marhumin, tumerehemewa.
Katika matatizo yote dunia Allah turehemu, na katika akhira turehemu, atuepushe na moto na atutie katika pepo. Wa minal utaqai minan nar, na tuwe katika watu ambao wameachiwa huru na moto, kwa maana nyingine wameepushwa na moto. Adillatul min hadithi nabawiyya kathiratun, ushahidi katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ziko nyingi sana, tumeshazizungumza katika Ramadhani, haina haja tena kuzirudia hapa leo, hazina haja kurudia. Kwa hivyo tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala, na kila mmoja wetu alikuwa hapa amwombe Allah aikubali Ramadhani yake, na tumetoka katika siku hii leo tumeshasehemu dhambi zetu zote, tumeshaepushwa na moto na tumo katika ambao Allah tumesamehewa. Idha kana dhalika kadhalik famadha ba'da Ramadan, idha kana dhalika kadhalik, ikiwa hivyo ndivyo ilivyo, famadha ba'da Ramadan, nini baada Ramadan? Nini baada Ramadan? Likulli muslimin an yastafida min madrasati ramadhaniyati almubarakati alsharifati alazimati, kwa kila Muislamu atakiwa afaidike katika madrasa, katika chuo, katika skuli, katika shule ya Ramadhani alazimati, ambayo ni tukufu kabisa, mubarakatin marhumati sharifatin, ambayo imebarikiwa, ni njema kabisa, imerehemewa. Min hadha Ramadhan, lazima kila Muislamu awe amefaidika na wa mal istifada. Nini faida? Faida kuanzia leo ya Muislamu wa kweli kweli, nini faida yake? Walhuma faidatani aladhimatani lilmuslimi, faida mbili ambayo ni kubwa kabisa kwa kila Muislamu. Wahuma, nazo hizo mbili, husnul ibada wa husnul khuluq. Husnul ibada wa husnul khuluq, awe amefaidika, ibada zake zimetengenea, amekuwa na ibada njema zaidi. Mfano, as-salatu bil khushu' wat-tadabburi wa bi arkani was-sunaniha wa faradhiha, asali kwa khushu, kwa kufuata nguzo zake, faradhi zake, sunna zake, utulivu. As-sala wal-Quran bil-matni wat-tadabburi wa tafsirihi, na akija kwenye Qur'ani au anasoma matini aya baada aya, au anasoma kwa mazingatio, tadabbur, japo aya mbili tatu, kama anasoma alikuwa anasoma au atasoma juzu nzima au nusu au robo, lakini japo aya mbili tatu anasoma bitadabburi, kwa tafsiri, anazingatia, anasoma kwa tafsiri na kuizingatia. Afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin akfaluha, katika surati Muhammad Allah je, hawakai wakaizingatia Qur'an au kumefungwa na nyoyo zao? Wal umra wal hajj bilshurut walilmal alhalal, na vile vile mtu atakwenda zake umra, atakwenda zake hija, basi afate sharti zake, na vile vile kwa mali ya halali. Wa min alladhina yatasaddaquna min sadaqati min zakati almal wa zakati alfitri wasadaqa bilmali alhalal, na vile vile wale ambao watatoa sadaka katika mali ya zaka, katika zakatul fitri, katika sadaka iwe katika mali ya halal, katika mali iwe ya halali. Katika salafu salih, Abdullah bin Mubarak katika salafu salih alikuwa ni alim, tajir, alghaniyu, attaqiyu, alikuwa ni mcha Mungu, alikuwa ni mwanachuoni, alikuwa ni mfanyabiashara, alikuwa ni tajiri. Anasema sio mali yake ilikuwa ya haramu, Atele shubha, ile shubha kama hii muamala huu ulikuwa halali au haram, hamna. Na anasema man tasaddaqa bil haram wa tamaa bil thawab fakad kafara bima nuzila ala Muhammadin, yule yote ambaye anatoa sadaka kwa mali ya haramu, wa tamaa bil thawab, halafu akatawaya apate thawabu, fakad kafara, amekufuru bima nuzila ala Muhammad, alioteremshiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lianna Allaha tayyib la yaqbalu illa tayyiba, Allah ni mzuri, hakubali isipokuwa vizuri vya halali. Kuna watu wana miamala ya riba, miamala ya rushwa, pesa za wizi katika mashirika, katika serikali, katika maduka, katika kila aina balaa. Halafu wanafikiria labda wakitoa sadaka au wakienda umra au wakienda haji au wakifanya khitma au wakifanya maulidi itasafisha mali. Haisafiki, haisafiki, haisafiki. Mali haramu hatari yake, ibada zako zote hazikubaliwi, zote hazikubaliwi. Wataatu mimman haramun yaakulu mithlu binai fi mawjin yujalu. Mtu taa anamsia Allah, anasali, anafunga, anakwenda umra, anakwenda haji, anatoa sadaka, anatoa zaka, ana wakini mimman haramun yaakulu, lakini anakula haram. Qaida usulia hiyo, na kuna hadithi na aya nyingi shazitaja sana, sizungumzii leo, sizungumzii. Anakula min haram wa taa, anamtia Allah, lakini shumo lake haram. Mithlu binai fi mawjin yujhalu, inakuwa kama mtu ambaye amejenga nyumba katika mawimbi, haina msingi. Msingi wa mtu kubaliwa mali yake na amali zake ni kula halali. Katika hadithi ya Bukhari, hadithi ya Abu Huraira, amemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, inna Allaha amara mursalina bima amara bihi almu'minin wa qala lilmu'minin ya ayyuha alladhina amanu kulu min tayyibati wa qala kulu min tayyibati wa qala lilmursalin ya ayyuha alladhina amanu kulu min at-tayyibati wa'malu salihan. Aliwaambia waumini kwanza kwamba wale katika vizuri vya halali, hapo akawaambia mitume, ya ayuha rusul, enyi mitume, kulu min at-tayyibati wa'malu salihan. Kwanza kuleni vya halali, halafu tena fanye ba hatari ya tulikuwa katika zama hizi, nas la yubalun ma yakuluna min al-haram. Alisema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi ya Bukhari, alisema siyati ala nnasi zamanu la yubaluna ma yaksibuna au ma yakuluna min alharam au halal, itakuja time kwa watu hawajali wanachokula cha halali au haram. Hatari, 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 hatari sana. Ndugu zangu Waislamu, faida mbili hizi. Faida ya kwanza, ibada zako ziwe ziko sawa. Qur'ani, kusali, kutoa zaka, kutoa sadaka, hija na umra ziende kwa sharti na vigezo na kula halali. Ya pili ambayo tunategemewa kufaidika katika madrasatu ramadhaniyati alazimati sharifati mubaraka, ambayo tunategemewa katika kufaidika katika chuo ambacho kitukufu yenye baraka chenye rahma, ni husnul khuluq. Husnul khuluq, mtu kuwa na tabia njema. Mtu kuwa na tabia njema. Tabia njema ziko nyingi sana, tabia njema ziko nyingi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mambo alisifiwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an, kwanza alimsifia na tabia njema katika Surat Al-Qalam aya ya 4, akasema wa innaka la'ala khuluqin adhim, hakika wewe una tabia ziko tukufu kabisa. Na ndio maana ibada zote hizi, ibada zote zinatupelekea kwenye husnul khuluq, zote zote. Haisubiriwi funga yako ikawa tabia nzuri. Katika hadithi ya Bukhari ambapo Abu Hurairah msikia Mtume Man lam yada qawla zur wa amala bihi falaysa lillahi hajatan an yadaa ta'amahu wa sharabahu, asiwacha vitendo vichafu na maneno machafu, hana haja Allah ya mtu kuacha kinywaji chake kinywaji chake kwa chakula chake, hana haja. Kwenye haji, man faradha fihinna alhajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fi lhajj, atuazimia katika miezi hiyo kwenda hija, basi asiwe na vitendo vichafu, asiwe na maneno machafu, asiwe na majadiliano ya kipuzi ya mpira, sio ya siasa, sio kibaya gani. Kwenye sadaka na kufunga, la tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha, msiharibu sadaka zenu na zaka zenu kwa udhia na kusimulia. Zote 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 ibada zapelekea kwenye tabia nzuri. Inna salata tanha anil fahshai wal munkari, sala inakataza mtu aache vitendo vichafu, fahshai wal munkari, na mambo yote ambayo kinyume. Mtu kiwa anafunga, anasali, anakwenda hija, lakini bado tabia zake mbaya, ina maana moja katika ishara, ushahidi, dalili kwamba ibada zake hazikubaliwi. Ikiwa kazoea kusema uongo au kusengenya watu au kupiga majungu au kutia fitna au kuzini au kula wizi au, na anasali, anafunga, anakwenda hija, anakwenda umra, anatoa sadaka kama ana uwezo, lakini bado ana vitendo vichafu, ina maana ibada zake hazikubaliwi. Alikwenda mtu akamuuliza mmoja katika maulama, nitajuaje kama sala yangu itakubaliwa? Akaambia, idha nahatka anil fahshai wal munkar, ikiwa itakuzuia kufanya mambo machafu na maovu. Lakini leo mtu unasali kila siku, kutoka hapo unasema watu, unasema uongo, unafanya vitu vichafu, ina maana ibada zako hazikubaliwi. Na moja katika ishara kwamba ibada zako imekubaliwa, umetoka kwenye Ramadhani una mabadiliko. Ulikuwa unasema watu kwa ubaya, umeacha. Ulikuwa unasema uongo, umeacha, umepunguza. Ilikuwa mtu anazini, kaacha. Ilikuwa mtu anawiti, kaacha. Ni ibada, ni ishara. Ibada zote zinapeleka husnul khuluq. Lazima mtu awe na husnul khuluq. Bila kuwa mtu na tabia nzuri inakuwa haina maana ibada zake. Allah subhanahu wa ta'ala na Mtume sallallahu alaihi wasallam, imekuja katika hadithi nyingi sana, na imekuja vile vile katika maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika hadithi ambazo asema Mtume Allah subhanahu wa ta'ala, katika hadithi ambayo imo katika Musnad Imam Ahmad, hadithi ambayo imo katika kitabu cha Musnad Imam Ahmad inasema inna rajula la yudrik, hakika mtu ataidiriki bihusni khuluqihi darajatu saimi alqaimi. Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakika mtu ataifikia daraja ya thawabu ya mtu ambaye anafunga na amesimama kucha na sali kwa sababu ya tabia zake nzuri, kwa sababu ya tabia zake nzuri. Anajua kuongea na mamake, hamtolee ukali hata kama iwe vipi. Anajua kuongea na watoto wake, anajua kuongea na ndugu zake, anajua kuongea na watu wake, anajua kuongea kukaa vizuri na wafanyakazi wake. Hamfanyi mfanyakazi kama ni mtumwa, anakaa na wafanyakazi wake katika shirika, katika kampuni, katika serikali, anasifika na tabia nzuri, sio dhalim, sio mwonevu, hana tabia yote mbaya ambayo basi ikiwa hivyo thawabu anazopata Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema zinafikia thawabu mtu amefunga na akasimama kucha usiku kuswali. Akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khuluqa, muumini iliyokamilika imani yake zaidi kuliko wengine ni yule ambaye atakuwa na tabia nzuri, ndio alikokamilika. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'ani, wasari'u ila maghfiratu min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ard u'iddat lilmuttaqin. Kimbilieni, kimbilieni, wasari'u ila maghfirati min rabbikum, Allah atakusameheni dhambi zenu, wa jannatin, na pepo, arduha as-samawati wal ard, upana wake kama mbingu na ardhi, ndio ndogo yao hiyo. Uiddat lilmuttaqin, Wamewekewa wacha Mungu. Wacha Mungu gani hao? Wanasali tu na kufunga tu na kutoa sadaka. Waida lilmuttaqin, hiyo wamewekewa wacha Mungu. Alladhina yunfiquna fi sarrai wadh-dharrai walkadhimina alghaidha wal'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin, wale ambao wanatoa wakati wana hela, matajiri, wadharai, wana shida. Utatoa vipi una shida? Anakuja mwenzako, jirani yako, mtoto wake anaumwa malaria mfano, wewe una chakula chako na kitoweo, lakini huyu kama hajapata shindano za malaria anaweza kaumwa zaidi au akafa. Una hiari ule wali au mkate bila nyama, umsaidie jirani yako. Ndio alladhina yunfiquna fi sarrai wa dharrai, kwenye shida. Wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim hasasa. Allah anasifu, anasema wanajinyima nafsi zao hata kama wao ni maskini, hali ndogo, lakini wako tayari kuwasaidia wengine. Husnul khuluq, anasaidia mtu mali yake. Walkadhimina alghaidha, wanajaribu kucontrol tempa zao. Hamna kitu kibaya kama tempa. Mtu anapoamaka ni kwamba ndio wazimu, afikiri uzuri. Wanajitahidi kucontrol tempa zao. Walkadhimina alghaidha walafina ani nnas, wako tayari kuwasamehe wenzao. Amekosa mtu msamehe. Wallahu yuhibbu almuhsinin, na Allah anapenda sana watu ambao ni wema. Hizi zote Allah anataja katika daraja ya muhsin. Kuna muslim, kuna muslim mu'min muhsin, kuna muislamu muumini na mja mwema. Huyu ni mja mwema, Allah tujalie katika hao. Ni aya ya 134 na 133 katika surati Al-Imran. Ndugu zangu Waislamu, hadithi, ushahidi wa mtu wa umuhimu wa kuwa na tabia njema na ibada njema ziko nyingi sana, ziko nyingi sana, nimezifupisha. La muhimu katika sikukuu hii, la muhimu katika sikukuu hii au Idi hii, tujitahidi sana silatul rahim, kuunganisha koo, kuwasiliana na jamaa zako, hata kama amekufanyia ubaya aina gani. Huruhusiwi kisheria kumkata mtu yeyote wa damu yako, huruhusiwi, katika dhambi kubwa sana sana. Kwa ushahidi wa Abi Umama katika hadithi nzito iliyo katika Bukhari, la yadkhulu jannata qati'u, haingii peponi anokati. Kuna watu wanasali, wanakwenda umra, lakini wamegombana aima na ndugu zao, kaka zao, wajomba zao, watoto wao, baba zao, mama zao, alafu wao wanasali, wanakuja safu ya mwanzo au safu ya pili au wanafanya mengi. Haiwezekani. Dini haina kupick and choose. Ya ayyuhalladhina amanu udkhulu fi silmi kafa, enyi mnaamini ingieni katika Uislamu wote, hapana kupick and choose. Wala tattabi'u khutuwati shaitan, usifate nyoyo shetani. Anakwambia fanya hivi, acha hivi, fanya hivi, fanya hivi, ndio khutuwati shaitani. Usifate khutuwati shaitani. Innahu lakum aduwwun mubin, hakika ni adui alikuwa wazi kabisa. Je, sisi tutakuwa bora kuliko Mtume sallallahu alaihi wasallam? Tutakuwa bora kuliko Abu Bakar Siddiq radhiallahu anhu? Kuna mtu alimwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam akataka kujua yeye anapendwa ngapi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akikaa na masahaba zake wote walikuwa wanahisi, wanajua anapendwa wote. Hebu daraja anakujua ngapi? Akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia man ahabbu nasi ilaik, nani unampenda zaidi? Hadithi ya Bukhari. Akamwambia Aisha, mke wake Aisha ambaye kasingiziwa kuzini. Thumma man? Akamwambia abaha, babake Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Thumma man? Akamwambia Umar bin Khattab. Thumma man? Akamwambia Uthman. Thumma man? Akamwambia Ali bin Abi Talib. Thumma man? Talha. Thumma man? Zubair. Akaenda akafika mpaka wa 20, wa 19, akaambia 20 mie basi. Alafu kasingiziwa mwanawe Katika tulosingiziwa ni katika jamaa zake, tena akiwasaidia maisha, akiwasaidia fedha, anaitwa Mistah bin Uthatha. Katika jamaa zake wa damu Abubakar Siddiq, wamemsingizia mke wa Mtume, mke wa Mtume, si mke wa kawaida, mke wa Mtume, kipenzi chake Mtume na baba yake. Abubakar akaamua kumkatia, akaapa kuanzia leo simsaidii. Ikashuka aya katika Surati Nur aya ya 22, irejeni, akasema wala ya'tali ulul fadli minkum was-sa'ati an yu'tu ulil qurba wal masakin wal muhajirin, wasiape waliape, wala ya'tali, wasiape ulul fadli minkum was-sa'ati, wenye fadhila na wenye uwezo, an yu'tu, kuwapa ulul qurba, jamaa zao, wal masakin, masakini, wal muhajirin, walhama kutoka Maka kwenda Madina, waliyafu waliyasfahu, waliyafu waliyasfahu, wasamehe na waachilie mbali. Allah, amri Allah kwa Abubakar Siddiq, kasingiziwa mwanawe. Wanafiki walipata nafasi kubwa ya kutia doa Uislamu. Uislamu sio kumtoa doa mtu, wanatoa doa Uislamu, mke wa Mtume. Na Allah kasha aya hana ruhusa, waliyafu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, je, nyinyi hampende Allah kusameheni? Sasa leo utagombana na ndugu yako au kaka yako, iwe itavyokuwa, huna ruhusa. Alikuwa mtu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi sahihi katika Sahih Muslim, akaambia inna li arhaman, na jamaa zangu, asiluhum wa yaqta'unani, mimi naongea hawaji kwangu, wanankati, wa uhsin ilayhim, na wafanyia mema, wa yusiunani, wanafanyia mabaya. Kila mema nafanyia, nawasaidia, nawapa hichi, nawapa kile, kwa kazi yao kumfanyia mabaya. Wa a'afu anhum wa yadhlimunani, mie wanadhulumu, mara mali yangu, mara watoto wangu wamtukanie, mara mke wangu, mara mimi mwenyewe, watafuta balaa ila ila ila, na mimi nawasamehe. Anakwenda kwa Mtume ataka fatwa, kisha choka, kisha choka mabaya, yeye afanya mema kwa mabaya, anawasamehe wanamdhulumu, anakwenda kwake hawaji, kisha choka, ataka fatwa. Akamuuliza Mtume, afa uqati'uhum, ni wakati? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia la, huna ruhusa, ila tashtarikuna maa, mtashirikiana pamoja katika dhambi hizi. Wewe wendi, wao hawaji, wafanye mema awafanye mema, wakusame wala mtashirikiana dhambi nyote. Lakini akamzidishia akamwambia, walan yazala dhahiru min Allahi ma kunta ala dhalik, hautondoka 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 msaada wa Allah ikiwa unafanya hivyo. Hata kama wengi wanakwenda, hata kama wanakufanya mbaya, wanafanya mema, hautondoka. Tunaomba angalau katika sala za faradhi mara 17 kwa siku, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wewe tu ndio tunakuabudu, wewe tu ndio tunakuomba msaada, mara 17 angalau kwa siku, angalau kwa siku. Wa idha jadta auna Allah wajadta kulla shay'in, ukipata msaada Allah umepata kila kitu. Wajadta ridahu wa hubbahu wal janna wa ab'adaka min an-nar wa utapata radhi zake, mapenzi yake, pepo yake na kuepusha moto na mengi mengineyo. Mwisho kabisa namalizia hotuba yangu kwa masikitiko makubwa sana, kwa masikitiko makubwa sana katika Idi hii. Wengine tuko katika furaha, nusu furaha, lakini umma wote wa Kiislamu unatakiwa katika huzuni kubwa sana. Tokea tarehe 7 Oktoba mpaka leo tarehe 10, miezi 6 na siku 3, ndugu zetu wa Kifalastini wanapigwa, wanauliwa, wanachinjwa, wanafanya kila balaa. Umma wa Kiislamu, viongozi wa Kiislamu wote wamekaa wanakula keki na halua, habari hawana. Yote nini? Wanamwogopa Marekani, wanamwogopa Mwingereza, wanaogopa European countries, wanaogopa Israel. Wako tayari kuona Waislamu wenzao wanauliwa, wanachinjwa. Na suala sio la Falastini, suala la Uislamu hapa. Tujifahamu, baadhi ya watu wengi wanafikiri labda suala la kitaifa, hii suala la kitaifa.
Hii swala la Uislamu ulichinjwa pale Uislamu
Wengi wao. Swala la Masjid Al-Aqsa ulichinjwa pale, msikiti wa tatu mtukufu, ambapo Mtume akasema usifanye safari isipokuwa kwa safari katika Masjid Nabawi, mtume wake, mtume msikiti wake na msikiti wa Maka na Masjid Al-Aqsa. Ni suala la kidini. Leo hata nchi moja katika Khalij yote, Gulf, Middle East, Syria wala Egypt,
South East Asia, huku sio Pakistan wala Bangladesh wala alithubutu kunyanyua mguu wake. Nchi ambayo moja tu ingelikuwa dhaifu dhaifu, nchi moja tu kama Bahrain ingepeleka F-16 mara moja tu kupiga Israeli, basi wasingefanya wanafanya. Mara moja tu, mara moja tu Israeli wasingefanya wanafanya. Lakini viongozi wa Kiislamu wamelala, wako tayari wao kushughulikia nafsi zao, viti vyao, vyeo vyao, starehe yao. Tunabakia kwa wananchi. Nini la kufanya? Angalau kila unaposujudu, kama unajua Kiarabu, umwombe Allah awanusuru wa Palestina. Na kama unajua Kiarabu, kila unapomaliza sala yako lazima lazima lazima. Ikiwa ufanye hivyo, ina maana humpendi Muislamu zako. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, haamini mtu haiwi kamili imani yake mpaka mpendezee mwenzake kama anavyojipendelea yeye. Ikiwa ufanye hivyo, ina maana huna uchungu na Uislamu wenzako. Angalau tuombe dua, maana balaa si dogo, ni masikitiko makubwa sana sana sana. Abdullah bin Mas'ud anasema kana ashabu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, walikuwa masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha laqiya ba'dhum ba'dha, wakikutana wenzao wengine, safahahum, wanapeana mkono, wa yu'anikhum ba'dha ba'dha, na wanakumbatiana. Kwa hiyo ni siku hii ya kusameheana, si kwa kupeana mikono, si kwa kukumbatiana. Sunna ni kusema taqabbalallahu minna wa minkum, useme kumwomba Allah atukubalie sisi na nyinyi, wewe ni salih a'mal na amali njema. Ukisema Eid Mubarak sio haram, ni ada. Ukisema kula aam wa antum bikhair sio haram. Ukisema siku njema sio haram. Sunna kama unajua utasema taqabbalallahu minna wa minkum. Tuondoke hapa kila mmoja amemsamehe mwenzake. Tuondoke hapa kwa nia ya kubadilika kiibada na kitabia. Tuondoke hapa na nia ya kuwasiliana na ndugu zetu, watoto wetu, baba zetu, mama zetu, hata wafanye nini, lakini tuondoke hapa tunawasalimia kama kwa message, kama kwa simu, kama kwa WhatsApp, kama lakini tuondoke hapa tusiondoke na madonge ya moyoni na watoto wetu na baba zetu na ndugu zetu na jamaa zetu, hata kama fanya nini. Hii ni kwa ushahidi wa Qur'an na maneno ya Mtume, sio yangu. Na si wenyewe kwa wenyewe tusameheane, tusafishane nia na tumwombe Allah vile vile subhanahu wa ta'ala awanusuru ndugu zetu Waislamu. Allahumma salli wa sallim ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Allahumma ansur ikhwana fi Palestine. Allahumma ansur ikhwana fi Gaza. Allahumma ansur ikhwana fi Palestine. Allahumma ansurhum wa la tansur alayhim. كن معهم ولا تكن عليهم. اللهم أطعم جائعهم واسق عطشهم واشف مرضاهم وارحم موتاهم. اللهم دمر يهود تدميرا. اللهم اجعل تدبيرهم تدميرهم. اللهم اجعل تدبيرهم تدميرهم. اللهم نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم نعوذ بك من شرورهم. اللهم اجعلك في نحورهم. اللهم حرم مسجد الأقصى من اليهود. اللهم حرم مسجد الأقصى من اليهود. اللهم اجعلنا من الذين يقولون فيفعلون ويفعلون فيخلصون ويخلصون فيقبلون. اللهم أخرجنا من رمضان ونحن المغفورين ونحن مغفورين ونحن مرحومين ونحن مرحومين ونحن من العتقائك من النار ونحن من العتقائك من النار. اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا وأزواجنا وذرياتنا وقربائنا من النار. اللهم نسألك الصحة والعفة والقلب، ونعوذ بك من المرض والفقر وجميع المعصية. نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك ونتوب إليك.
Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wajirna min khizyi dunya wa adhabil akhirah. Allahumma ishfi mardana, Allahumma ishfi mardana, warham mautana, wa'fu mubtalana, واختم بالباقيات الصالحات أعمالنا، أختم بالباقيات الصالحات أعمالنا. الله بها، الله بها، الله بحسن الخاتمة. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. كل عام وأنتم بخير. عيد مبارك.